Mfano wa rafiki mwema na rafiki mwovu ni mfano wa mtu anayeuza aliyebeba manukato na mtu anayechomelea vyuma. Ukiwa na rafiki mwema ni sawasawa na muuza manukato, fahamilul miski, kwa sababu huyu muuza wa manukato, muuza miski, imma an yuhdhiyaka, ima atakupatia mafuta kama zawadi, yeye anauza manukato, utatembea mnazungusha hayo manukato, au umekaa naye dukani kwake, anaweza akakuachia kichupa, ichukua hii. Ima an yuhdhiyaka, maana ima akupatie mafuta bila kukuuzia, wa ima an tabtaa minhu, au ima utanunua kutoka kwake. Umeona mafuta mazuri, unaona watu wananunua tu, baadaye hebu nipatie hii, na wewe unanunua, unapata mafuta mazuri kutoka kwake. Wa ima an tajida minhu rihan tayyiba, au ima asikupatie mafuta kama zawadi, wala usinunue kutoka kwake, lakini ukapata harufu nzuri kutoka kwake. Hebu sikilizia hiyo, akakuwekea iko sawa hiyo. Siku ikiisha wewe unanukia vizuri, haujajipaka mafuta, lakini ni rafiki uliokuwa naye, unatoka na harufu nzuri. Hii ina maana gani? Ya kwamba ukiwa na rafiki mwema, yeye anapenda kumtaja Allahu tabaraka wa taala katika ratiba zake, yani lazima kwa siku asali salatu duha, na ni lazima asome juzuu moja kwa siku, na yeye anazihifadhi sala tano. Wewe iko utashinda naye siku nzima, maana yake hivi vitu na wewe pia utavifanya. Temu yake anasali duha, na wewe utasali naye kwa sababu uko naye siku nzima. Anasema Qur'an, atakiwa hujui, atakufunza polepole hiyo alif ba ta tha, atakufunza. Ni muda wa sala tano, ulikuwa husali sala tano, uko naye siku nzima, yeye ndo anasali, utasali pamoja naye. Kwa hiyo utapata thawabu kutoka kwake, yani utanufaika kupitia yeye. Ndio mfano wa rafiki mzuri. Na Rasulullah anaendelea anasema, na rafiki muovu kanafikhil kiri, ni kama mchomelea vyuma, welder. Kwa nini? Anasema wanafikhul kiri, huyu bwana imma an yuhriqa thiyabak, mambo ni mawili, ima achome nguo yako, wa imma an tajida minhu rihan khabitha, au utapata harufu mbaya kutoka kwa vile vyuma vinavyochomelewa vile, utatoka pale na harufu mbaya. Hii ina maana gani? Rafiki mwovu ikiwa anapenda kusengenya, utasengenya, yeye akikaa lazima ataje mtu, utaingia katika hilo dhambi. Haupendi kusengenya, lakini uko na watu wanasengenya, utasengenya pamoja nao. Si uko pale pamoja nao, hawatopata dhambi wao tu, wewe utapata dhambi kupitia wao. Qalu wa hum fiha yakhtasimun. Sikiliza sasa, hawa watu katika moto wa Jahannam watazungumza hawa marafiki, wa hum fiha yakhtasimun, watakuwa wanazozana katika moto wa Jahannam, wanagombana. Wanagombana kitu gani? Wewe ndio ulinipotosha, mmoja amwambia mwenzake, wewe ndio ni sababu mimi niko hapa sasa hivi, wewe ndio ulikuwa ukiniambia twende wapi, wewe ndio ulinifunza kuvuta sigara, mimi nilikuwa sijui kutafuna mogokaa, wewe ndio naye atasema qala qarinuhu rabbana, atasema Mola wangu. Huyo anayelaumiwa sasa, ma atghaituhu, ya Rabbi, mimi sikumwangamiza, sikumpotosha huyu, walakin kana fi dhalalin ba'id, yeye mwenyewe ndo alikuwa amepotoka, sikumpotosha mimi, ni yeye mwenyewe alikuwa amepotoka. Qalu innakum kuntum ta'tunana 'anil yamin, katika suratu Safat, innakum kuntum ta'tunana 'anil yamin, ni nyinyi mlikuwa mkitufata katika njia yetu ya sawa. Wewe ndio ulikuwa ni sababu mimi hata nikaacha kusoma madrasa, wewe ndio ni sababu nikaacha mimi kusoma shule, wewe ndio ulikuwa ni sababu ya kufanya kadhaa wa kadhaa. Nao watajibu qalu bal lam takunu mu'minin, hapana, si sisi, bal lam takunu mu'minin, nyinyi wenyewe hamkuwa waumini wa kweli. Wama kana lana alaykum min sultan, sisi hatukuwa na uwezo wowote kwenu, mimi sikuwa babako nikakulazimisha, hapana. Ma kana lana alaykum min sultan, sisi hatukuwa na nguvu yoyote kuwalazimisha nyinyi. Bal kuntum qauman taghin, bali ni nyinyi wenyewe ndio mlikuwa mmepotoka. Fahaqa alaina qawlu rabbina, leo Mola wetu ashatuhukumu, inna ladhaiqun, soteni tutaonja adhabu, nyinyi pamoja na sisi. Faaghwainakum, kama ni sisi tuliwaangamiza, inna kunna ghawin, kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tumepotea. Kama tuliwapotosha sisi wenyewe tulipotoka pia. Allahu tabaraka wa taala anasema fa innahum yawmaidhin fil adhabi mushtarikun, hawa sasa katika moto wa Jahannam watashirikiana katika adhabu wote katika moto wa Jahannam. Inna kadhalika naf'alu bil mujrimin, hivyo sisi ndio tunawafanya wale watu waovu. Innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, wao walikuwa wakiambiwa maneno mazuri la ilaha illa Allah, akiambiwa rafiki fulani usimfanye kwa rafiki, jiepushe na fulani, yule tabia zake si nzuri, yona ni bifu, ana bifu naye, wewe atakupotosha yule. Yastakbirun, wao wanakuwa na kibri. Allahu tabaraka wa taala ndo anawaambia Qala la takhtasimu ladayya waqad qaddamtu ilaykum bilwa'id, mwazozana kitu gani sasa ikiwa tayari nishawaonya duniani na hamkusikia? Fama lana min shafi'in, wanajuta na wanalia siku ile ndani ya moto wa Jahannam, wanasema fama lana min shafi'in, siku ya leo sisi hatuna tawa kutuombea shifaa, hatuna tawa kutuombea msamaha, wala sadiqin hamim, wala hatuna rafiki kipenzi, rafiki mwema hatuna. Pale ndo wataona umuhimu wa kuwa na rafiki mwema. Lau utakuwa na rafiki mwema, ndio maana tukatangulia kusema rafiki ima awe ni sababu wewe kuingia peponi au kuingia motoni. Lau utakuwa na rafiki mwema, huyu rafiki akiwa wa peponi, yaumul qiyama atamwambia Allahu tabaraka wa taala, ya Rabbi, mimi furaha yangu haijakamilika, nimeingia peponi, umenipatia kila kitu, ila furaha yangu haijakamilika. Unahitaji kitu gani? Leo peponi jambo lolote akilihitaji Allahu tabaraka wa taala yampa. Yasema nina rafiki yangu mimi simuoni hapa, mpaka niwe naye ndo furaha yangu ikamilike. Allahu tabaraka wa taala anamtoa yule mtu katika moto wa Jahannam kwa sababu ya huyu aliyokuwa peponi hapa. Ameomba rafiki yake, Allahu tabaraka wa taala anamtoa na anamsamehe yale aliyokuwa nayo, anamleta katika pepo yake Allahu tabaraka wa taala. Ndio hawa watu wa motoni watasema fama lana min shafi'in, siku ya leo hatuna hata kutuombea msamaha, wala sadiqin hamim, hatuna hata rafiki mwema, rafiki kipenzi hatuna. Wanajua tungekuwa naye rafiki ingekuwa sababu ya sisi kutoka hapa. Kwa hiyo ya ikhwa, hebu chukua hii nafasi na uangalie vizuri rafiki yako uliokuwa naye. Hivi rafiki yangu ni mwema au ni mwovu? Useme Allahu a'lam, Mungu ndo anajua. La, wewe unajua kila kitu kumhusu rafiki yako, jambo lolote mnafanya pamoja, muda mwingi mnaotumia pamoja. Mfikirie rafiki yako ni mwema au ni mwovu. Lau itakuwa rafiki yako unaogopa kufanya uovu mbele yake, kama una sigara ukimwona unaizima kwa sababu unajua huyu rafiki ni rafiki mwema huyo. Lakini ikiwa rafiki yako ndo anakuwashia, maana yake ni rafiki mwovu. Achana huyo rafiki na ubadilike. Ikiwa rafiki utaitwa, unaletwa taarifa, uitwa na mama, nitakuja, nitakuja. Rafiki anakuambia hapana, twende sasa hivi tukamsikilize madhe anasemaje, kisha tutakuja tuendelee na story. Mnaenda pamoja mkamsikilize madhe asemaje, mwamsaidia kazi kama ni nini, kisha ndo mnarudi kwa huyo. Ni rafiki mwema huyo. Lakini akiwa yeye ndo anakuambia na yeye madhe yako ya kuchunga chunga kama mtoto wa kike kila time nyumbani, rafiki mwovu huyo. Huyo si rafiki mwema huyo. Ikiwa rafiki yako anakuambia boli itaanza saa 9, twende mapema, huyo ni rafiki mwovu. Lakini ikiwa atakwambia adhana imeadhiniwa, tuingie tukaswali kwanza kisha tutaendelea, huyo ni rafiki mwema. Sasa hebu muangalie rafiki yako ni wa aina gani. Wewe rafiki yako ni mtu mwenye anaweka mziki mfukoni, ndio mwatembea pamoja, kuna sauti ya mziki popote mnapotembea mnalaaniwa kwa sababu hiyo sauti ya mziki mnayotembea nayo. Maana yake huyo si rafiki, unatakiwa umbadilishe kwa haraka sana. Na utakapombadilisha rafiki huyu na ukatafuta rafiki mwema na ukabadilika kwa mtu mwema na wewe kwa mtu wa ibada, sikiliza faida ya haya. Jambo la kwanza, umeingia katika wale sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu, katika wale watu wa aina saba. Rasulullah anasema sab'atun, kuna watu wa aina saba, yudhilluhumullahu fi dhillihi, Allahu tabaraka wa taala ataweka katika kivuli chake, yawma la dhilla illa dhillu, siku ya kiyama hakuna kivuli isipokuwa chake yeye Allahu tabaraka wa taala. Mmoja kati ya hawa saba ni watu wawili, marafiki wawili waliopendana kwa ajili ya Allah na wakatengana kwa ajili ya Allah. Yaani rafiki kuamua, mimi huu ndo ni sababu sifanyi ibada vizuri, mimi namwacha huu rafiki, sitaki urafiki tena kwa sababu ya Allahu tabaraka wa taala. Umeipata hii nafasi ya kuwa miongoni mwa wale saba kuipata kivuli chake Allahu tabaraka wa taala. Hivyo tu unamtenga kwa sababu ya Allahu tabaraka wa taala, na si lazima mwambie wewe kwanza leo si rafiki yangu. Tafuta sababu cha nyinyi kutokuwa pamoja. Kama nina maskani zenu lazima mfike au ufiki. Yamekuja vipi, njoo, mwambie niko busy. Yaani mnatafuta namna ambapo kwamba mtakuwa mnatengeneza distance baina yenu, unazoea kuwa mbali na yeye. Hii ni faida ya kwanza. Ama faida ya pili, huyu mtu atakuwa miongoni mwa watu wa peponi baada ya kupata kivuli chake Allahu tabaraka wa taala. Huyu mtu anakuwa mtu wa peponi. Allahu tabaraka wa taala anaendelea anasema, illa ibadallahi almukhlasin, zile adhabu zake zitawapata watu wote, illa ibadallahi almukhlasin, isipokuwa wale waja wa Allah wacha Mungu, waja wa kweli. Ulaika, hawa, lahum rizqun ma'lum, watakuwa katika pepo yake Allahu tabaraka wa taala, wanapewa vitu special katika pepo yake Allahu tabaraka wa taala. Lahum rizqun ma'lum, Kama sehemu kuna wale VIP waheshimiwa, lahum rizqun ma'lum fawakiha, watapewa matunda ya kila aina, wa hum mukramun, na wataheshimiwa nao, watakuwa ndo waheshimiwa hapo katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Wewe ndo mheshimiwa kwa sababu kumtenga tu rafiki. Anaendelea, fi jannati naim, hapa ni katika pepo yenye neema kibao. Ala sururin mutakabilin, watakaa wao yeye pamoja na marafiki zake wema, watakaa peponi mutakabilin, wakiwa wametizamana, mnaangaliana mkipiga story. Yutafu alaihim bikasin min ma'in, napewa vinywaji vya kila aina. Baydhaa ladhatin lisharibin, vyeupe vinywaji hivyo, kisha ladhatin lisharibin, vitamu sana. Allah tabaraka wa taala yavisifu vinywaji hivi ni vitamu. Anaendelea, la fiha ghaulun, havina maradhi, havina athari yoyote kwa mwili wa mwanadamu. Wala hum anha yunzafun, wala hawatoleweshwa kwa vinywaji hivyo. Sikiliza kwa makini. Wa indahum, baada ya hivyo havitoshi kwa hivyo, wa indahum qasiratu tarfi'in, watakuwa na wanawake warembo sana. Tarfi'in, jicho lake, jicho moja tu, jicho lake linatosha kukuonesha huu ni mrembo sana. Allah tabaraka wa taala amesifu tu jicho, ain, sasa tunajua ain. Wa indahum qasiratu tarfi'in, jicho. Wasema mwanamke jicho, sio? Sasa hiyo jicho, jicho kweli. Anaendelea, kaannahunna, anawasifu wanawake peponi, anasema kaannahunna baydhun maknun, ni kama yai wa soft wa laini. Baydhun maknun, bayd kama yai, maknun lililohifadhiwa. Kama unajua mrembo wa kijiji chenu, Allah tabaraka wa taala sema si hao, hawa ni kaannahunna baydhun maknun, ni kama yai lililohifadhiwa. Kwa mwanamke huo unamsifu mrembo sana, huo mkono akikufanya hivi ya kukata hiyo, yeye achanja kuni na shoka ise yakoroga sima kilo 7, ana stamina. Hawafanani na wanawake wa peponi. Allah tabaraka wa taala asema hawa kaannahunna baydhun, kama yai. Anaendelea, sikiliza kwa makini. Baada hivi vitu vyote, faaqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, watazungukana wataangaliana hawa watu na wataanza kuulizana. Qala qailu minhum, ndio wewe mmoja utasema kuambia wenzako, kana inni kana li qarin, mimi nilikuwa na rafiki yangu. Unawaeleza wenzako wa peponi sasa, inni kana li qarin, nilikuwa na rafiki yangu mimi. Yaqulu a innaka la minal musaddiqin a idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamadinun. Hivi wewe unaamini kweli kwamba sisi tukifa tukiwa mchanga tukiwa mifupa tutafufuliwa tufanywe hesabu zetu? Ah, hizo stori za jaba bana, hakuna kitu kama hicho. Rafiki anakupotosha, wewe upo kwenye misingi ya sawa, yeye anakupeleka njia sio, ukaamua kumtenga huyo rafiki. Ndo leo kwa sababu yeye alikuwa akiamini kwamba peponi watu wataingia peponi kwa roho nzuri. Shetani huwa anasema hivyo, anamshawishi mtu, anamwambia peponi utaingia kwa roho, ukiwa na roho safi tu. Wanaoswali kuna watu wana roho za yani, ana chuki. Mtu anaswali anafanya ibada, ana chuki kwenye kifua chake. Peponi roho safi, ukiwa na roho safi tu inatosha. Yeye alikuwa akisema maneno hayo, ndo atawauliza wenzake, qala hal antum muttali'un, hivi mshawahi muona yupo hivi hivi, mumemuona? Yamtafuta peponi. Hal antum muttali'un, mmemuona? Allah tabaraka wa taala atamuonesha. Fattalaa, atamuona yupo sehemu gani? Faraahu fi sawai ljahim, atamuona yupo katikati ya moto wa Jahannam. Huo rafiki yake katikati ya moto wa Jahannam. Atasema qala tallahi, yuapa wallahi wa billahi tallahi inkidta laturdin, bakia kidogo tu anipotoshe huyu bwana. Inkidta laturdin, ilikuwa bakia kidogo tu anipotoshe. Walaula ni'matu rabbi, ingekuwa si neema ya Mola wangu kuamua kumtenga huyu rafiki, la kuntu min almuhdharin, ningekuwa pamoja naye pale. Kwa hiyo ya ikhwa, chukua nafasi na chukua hatua kuanzia sasa. Mtizame rafiki yako na umwangalie, hivi huyu ni mwema kweli? Kama si mwema, jeke mbali na huyo mtu. Na akiwa ni mwema kweli, una uhakika ni mwema mtu huyu, anakufunza mambo ya dini tu, hamwezi mkafanya uovu mkiwa pamoja, Ya ukifanya ukivaa suruali imefika hapa anakwambia sasa nini, hebu usongesha juu. Ukivaa short anakwambia sasa unaweza ukasali nayo hiyo. Ukivaa nguo imekatika nakwambia sasa hii mbona unanunua nguo za kukatika? Lakini kwa yeye ndo ana nguo hizo, ukimwambia kwani ulininunulia wewe ununua pesa ngapi? Huyo rafiki achana naye, chukua hatua kuanzia sasa, huyo rafiki mtenge, na lau utaendelea kuwa naye pamoja, ndio hiyo ilikuwa ni alama ya pili kuonyesha Allahu tabaraka wa taala na kuchukia.